Tukirejelea ile taarifa yetu ya ubomoaji nyumba katika shamba la kampuni ya simiti ya huko Portland, sasa tunaungana na mwandishi wetu Gatete Njoroge ili aweze kutupasha mubashara kutoka huko. Gatete.
Naam, Swale, vile tu ambavyo umesema ni kwamba ni siku ya tano ya ubomozi katika eneo hili, ardhi hii ambayo inamilikiwa na kampuni ya East ile ya Portland Cement, na ambayo hii leo Swale tumeweza kufika hapa tu ili kuona jinsi hali ilivyo hii leo. Swale, nimesimama mbele ya eneo ambapo kulikuwa na hoteli moja kubwa ya kifahari inayotambulika kama Sunset Boutique, na ambayo nimeweza kuzungumza na mmiliki, anasema ya kwamba uharibifu ambao ulifanyika hapa au kubomolewa ambao kulifanyika hapa kumempelekea kupata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 30. Na hata wakati tulipofika hapa Swale tulimpata akiwa tayari kuondoka, akitueleza ya kwamba anaelekea hospitalini kwa ajili hafahamu ni vipi ilifikia hadi hoteli yake hii ya milioni 30 iliweza kuharibiwa. Labda tu Swale nizungumze naye akiwa hapa ndani ya gari, atueleze kwanza majina na atueleze hasara ambayo ameweza kuipata Swale kufuatia shughuli hii nzima ya ubomozi katika ardhi hii.
Habari ya msikilizaji, mimi naitwa Wambugu, Charles Wambugu, na ni mimi nilikuwa nimetengeneza hii hoteli inaitwa Sunset Boutique huku Athi River. Hii radi tumeambiwa ni ya Portland. Hatukuwa tunajua ni ya Portland mpaka wakati ubomozi hii walikuja kubomoa.
Na labda tu niulize, ulikuwa umewekeza pesa ngapi na labda ulinunua hii ardhi kwa pesa ngapi?
Pesa ile nimetumia ni over 30 million, na hii shamba nilikuwa nimenunua kama ni viwanja tatu, na kila kiwanja nilikuwa nauziwa 500. Kwa hivyo nilikuwa nimenunua kama milioni 1.5.
Na labda tu nikuulize, wakati ambapo ulinunua, ulipofuatilia uliweza kujua kwamba ni ardhi ambayo ilikuwa labda na utata, ilikuwa ni ardhi ya nani haswa, ama wakati uliponunua ulinunua labda kutoka kwa kuna muungano ambao tunasikia kwamba ulikuwa ukiuza, labda wewe ulinunua kutoka kwa nani?
Nilinunua kwa hiyo muungano, kwa ofisi yao, walikuwa wanaitwa Aimi, na wakanipatia kopi yao ya title deed, na mimi nikaona ni mzuri. Nikaenda paka kwa Lads, nikaenda kwa Sash, tukasashi hiyo land na tukaona kweli ni ya Aimi, na nikahakikisha hata land rates walikuwa analipa. Kwa hivyo sikuulizia sana, wakati niliamini kweli ni yao.
Na labda tu niulize, ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa kwa eneo ambapo kulikuwa na hoteli yako? Je, mmeweza kupata baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwepo ndani ama mali yote imeharibiwa?
Mali mingi ni ile imeharibiwa, lakini kuna zile nilitoatoa, lakini hoteli yangu ilikuwa na vitu mingi sana, na vitu za mashuma zilikuwa mingi sana. Sasa kuna zile nilitoa kidogo, hii ingine imebaki, ndio saa hii kuna watu kama 20 ndio wanajaribu kutoatoa zile huko ndani.
Asante sana. Na Swale, huyo tu ni mmoja wa waathiriwa ambao wale ambao waliweza kuwekeza katika ardhi hii. Na Swale, kile ambacho kiko nyuma hapa ni baadhi tu ya vifaa ambavyo baada ya ubomozi vilivyobakia. Ukiotazama nyuma kuna vyuma, tunaona kuna lango ambalo lilikuwepo hapa ambalo limeangushwa hapa chini. Iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha kule sehemu ya nyuma kuna yale tenki ya maji ambayo hivi sasa yanawekwa ndani ya lori ambayo anasafirisha kuondoa katika sehemu hii. Swale, huyu ni mmoja tu baadhi ya wale ambao wameweza kuathirika kufuatia uamuzi wa mahakama ambao uliweza kutoa uamuzi kuwa kampuni ile ya simiti ya East African Portland ndio wamiliki halisi wa shamba hili. Swale, pia tumeweza kupata taarifa kuwa viongozi wa muungano wa Azimio wataweza kuwa wakizuru eneo hili ili kuweza tu kutangamana na baadhi ya wale ambao wameathiriwa, na tutaweza kuwasikia. Awali Swale, tulikuwa katika kampuni hiyo ya simiti. Hii ni baada ya Wao kuchapisha kwenye magazeti ya kwamba walikuwa wakiuza ardhi, lakini wakati tulipofika pale Swale, tuliweza kuthibitisha kwamba ardhi ambayo wanauza ni ardhi ambayo si hii ardhi, lakini ni ardhi ambayo iko sehemu nyingine, lakini ni ardhi ambayo inamilikiwa na kampuni hiyo Swale. Lakini kwa sasa Swale, ubomozi bado unaendelea, tutazidi kuingia ndani na kuzuru maeneo tofauti tuweze kuona shughuli ni zipi na pia kuweza kuzungumza na baadhi ya waathiriwa tukaweze kusikia kauli yao. Swale.
Gatete Njoroge kutoka Athi River kuhusu ubomozi huo unaoendelea huko Mavoko.